Siku hii ya leo, kila masumbufu niuka uyafanya kuwa baraka maishani mwangu tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuimbe kwanza huu wimbo. Tufani inapovuma, tufani inapovuma, tuimbe huu wimbo, tufani inapovuma. Hapo tulipoketi, unaweza ukaweka mkono wako kabisa kwenye kifua katika hali ya kuzamilia mno, na ukamwambia Bwana, tufani inapovuma, tufani inapovuma, tufani inapovuma. Kuna jambo Mungu anaenda kututendea, anaenda kutenda kwa ukuu. Kuna malango makubwa ya ajabu yanaenda kufunguka. Kuna watu waliosumbuka muda mrefu, Bwana anaenda kwa masumbufu, anaenda kuyageuza kuwa baraka. Kuna mauti zinazogeuzwa kuwa uzima na uhai kwa mkono wa Bwana. 117 kama ishafika, waimbaji wote tuanze sasa.
Tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Unificha,
Kutenda haya kazi. Kanisa la Mavuno Katoro hapa Mchangani, pokeeni salamu zenu nyingi sana kutoka kwa Baba Askofu George Mbogomi, analisalimia kanisa katika jina la Yesu. Amebarikiwa sana na umoja tuliouonesha kanisa la Mavuno Katoro. Tumejitoa kwa wingi, imekuwa ni sehemu ya kufurahia. Kanisa nalisalimia sana, na anaomba umoja huu uendelee kuzidi. Namna ya kujitoa kwenda kwenye maombi ni sehemu ya ibada kubwa sana mbele za Bwana. Kwamba likiwa na mkesha wa Ijumaa tuliofanya hapo makao makuu tukiwa pamoja naye, ni askofu wa kwanza kushuhudia mimi machoni mwangu akishiriki mkesha na kukesha pamoja na watu na mama askofu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya tofauti sana, watumishi wachache wanaweza wakafanya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Pokeeni salamu zenu tena wana Mavuno wote toka kwa mtumishi wa Mungu Fanuel Emmanuel Fanueli, kiongozi wa sifa kitaifa, anawasalimieni sana kanisa la Mavuno. Mungu endelee kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Vile vile napenda nikabidhi listi, maana hii ni mali ya kanisa, sio mali ya mchungaji. Kuna mpendwa Mungu amemtendea, akaona sio vyema siku umeme umekata tunakaa hivi hivi. Hii hapa listi ya mali ya kanisa ambayo Mungu ametenda, na jana tulienda kufuatilia hiyo generator. So mkasogeza hapa tutamke na neno kanisa lote. Ni mkono wa Bwana tu unaotenda haya. Mungu aendelee kubariki, aendelee kuinua watu na aendelee kuinua kwa roho ya utoaji. Ni mkono wa Bwana unaotenda katika jina la Yesu Kristo. Hii kazi imefanyika kwa mkono wa mtu mmoja aliye na nia ya kujenga ufalme wa Mungu. Unapoona mtu anafanya haya, anayo nia na ndani yake kuna wito wa kujenga kazi ya Mungu. Tulikuwa na changamoto, umeme ukitoroka tunabaki kwenye tu, lakini sasa jina la Bwana liinuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Tuelekeze mikono yetu wote hapo. Sema, e Mwenyezi Mungu, mwanao aliyefanya kazi hii amefanya kazi njema, naomba umbariki, nasi tunambariki jinsi tunavyoendelea kumbariki na maradufu kwa mkono wako ulio hodari. Kanisa hili wewe umesema utaliinua wewe na kulibariki wewe. Tazama, uliwaongeza wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa, katika nchi ya ugeni, na sisi hapa duniani tuko katika nchi ya ugeni. Safari yetu ni kwenda kuumiliki na kuulisi ufalme wako na kuulisi uzima wa milele. Hata sasa Bwana, tunaomba utubariki tukiwa hapa duniani sawa na agano lako. Utubariki Bwana, nasi tumekubali kuifanya kazi yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu Baba, mwanao aliyenyosha mkono na kufanya kazi hii kwa kuangalia kazi yako ili iendelee mbele, naomba ukamjaze utoshelevu katika kila hatua kwa jina la Yesu Kristo. Jinsi ulivyotenda kwake katika kundi hili lote, kila mmoja mmoja ukamtendee jinsi upendavyo, ukambariki, maana naamini kila utakayemuinua wewe atakuja mbele zako akikutukuza na kuitenda kazi yako. Ruhusu sasa wanao tukapate kumiliki, maana fedha na dhahabu ni mali yako. Naamini ukitupa wewe tutaitenda kazi yako, tutaujenga ufalme wako katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa lote tuseme amen. Watanesco wameona wivu tena. Yaani sasa hivi si kama ambavyo alikuwa anatusumbua, Mungu ameshatenda. Ila muiandae tu huko huko moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe huyu Yesu Kristo haki yake. Tumpe huyu Yesu Kristo haki yake. Chapia Yesu Kristo makofi mengi sana na vigelegele. Amen. Hiyo sadaka imeshaanza kutenda kazi, maana imeenda kwenye jukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi ya Bwana. Siku ya leo ni siku ambayo Mungu ameikusudia. Ni saa 7:04 sasa hivi. Sije nikaacha kusema muda mkasema mchungaji. Saa 7:04. Kaa kwenye uwepo wa Bwana, Mungu akasema akaweza kukuhudumia. Nina neno ambalo Bwana amenikusudia kusema na wewe. Nguvu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunashiriki meza ya Bwana. Lakini kwa nini watu huwa wanashiriki hii meza?